Karibu katika sehemu ya pili ya hadithi yetu nzuri pendwa ya Kiburi chaponza kichwa, iliyoandikwa na kuandaliwa na mtunzi mwana wetu Muni kutoka Mtwara. Vile vile bila kuwasahau wauzaji na wasambazaji wa kitabu hiki, Mwana Wetu Books and Consultants.
Wanaopatikana kwa nambari za simu 0737966996.
Ili uweze kuwa wa kwanza kusikiliza hadithi nzuri za mwana wetu Muni, kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel yake. Pia vile vile anapatikana Instagram na Facebook, Mwana Wetu Muni. Msimuliaji wako ni mimi Tresha Taylor. Karibu tuendelee. Mkulima alisimama ili kujiridhisha kama hakuna tatizo. Ghafla aliwaona watu wakikimbiza mbuzi na ng'ombe. Kwa haraka haraka mkulima hakuweza kutambua kama ni mifugo yake hadi pale ndama walipofika miguuni mwake kujisalimisha. Mkulima aliwatuliza wakulima wenzake waliobeba rungu, panga na mijeledi. Walikubali kutuliza munkari endapo watakubaliwa matakwa yao. Walidai kulipwa fidia kwa sababu ndama wameharibu mazao shambani. Ili kuondoa ngoma juani, mkulima alikubali kulipa. Baada ya dakika chache kupita na watu hao kuanza kushika njia, kulitokea mtu mmoja mwenye hasira aliyeitwa Mayula. Alichohitaji ni kupewa ndama ili achinje ndipo aridhike. Tayari mkononi alishika kisu kikubwa na kikali kilichomeremeta kama tumba. Azma yake ni kuwaua kwa sababu wametia kinyesi katika eneo lake analofanyia ibada. Kusikia vile, wahenga walishirikiana kumpooza mtu huyo aliyejinasibu kufanya ibada chini ya mti. Alisema, ninamheshimu sana Mungu wangu. Sasa kwa nini ndama wako waje kutia kinyesi? Nikiwachinja nadhani Mungu ataridhika na kunisamehe. Ndama walianza kulia mo, ma, sababu walijua huo utakuwa mwisho wao wa kuishi hapa duniani. Hawatawaona mama zao, hakuna nyonyo wala kucheza kimbuzimbuzi. Ndama walitazamana na kulia tena kwa uchungu, mo, mo, ma, ma. Wakulima waliwahurumia ndama. Walijua walitenda makosa hayo kwa sababu ya udogo wao. Kwa kuwa ni kosa la kwanza, walistahili kusamehewa ili waweze kujirekebisha. Walimwambia mmiliki wa ndama ampe vipande vya dhahabu Mayula ili kukomboa mifugo yake. Mkulima alikubali kulipa, lakini Mayula alikataa kata kata kupokea vipande vya dhahabu. Dhima yake ni kuchinja wanyama hao. Basi Mayula alisema, ninyi mmeharibiwa mazao, hivyo ni rahisi kurudisha mazao mengine. Vipi kuhusu mimi niliyechafuliwa bubu buruji yangu kwa kinyesi? Watu wote walicheka na kumuuliza, buruji? Wewe si umesema unafanyia ibada chini ya mti? Tatizo hamjui nimeumia kiasi gani. Machozi alimlenga. Mtu huyo aliinua tena kisu na kutaka kumchoma mbuzi. Ndipo kijana mmoja aitwaye Nuru, ambaye watu wengi humdharau kutokana na kukosa elimu, yeye hajasoma hata darasa moja, alimsogelea Mayula. Watu walianza kumzomea na kumsukuma. Huyo washindwe kuamua watu wenye elimu zao, alafu utaweza wewe mbumbumbu? Maajabu haya, alisikika mama mmoja. Nuru alipiga moyo konde na kujigeuza mwamuzi wa shauri hilo. Alianza kumtuliza Mayula kwa kumkumbusha kusamehe na kumuuliza swali. Endapo mtoto wako angekuwa ndiye aliyefanya uharibifu huo kwa kukunyea kwenye mkono, je, ungeliukata mkono au ungelimchinja mtoto? Mayula alikosa jibu na kukubali kusamehe. Nuru alimgeukia mkulima na kumwambia aende kufanya usafi sehemu iliyochafuliwa. Watu wote walishangilia, Nuru, Nuru, na huo ukawa mwisho wa kuitwa mbumbumbu. Watu walitawanyika na mkulima alitimiza ahadi yake ya kufanya usafi na kulipa fidia. Mkulima aliwasamehe ndama wenye kiburi, lakini tayari walijitia doa. Kila walichofanya lilionekana lina dosari. Kila aliyekosea hakufuatiliwa, bali lawama zote ziliwaangukia wao. Wizi wa mboga ni wao, uharibifu wa mazao wafanye ngedere, lakini walionekana wao. Kelele wapige punda, lakini walionekana wao. Muda wote inapotokea itilafu, mkulima husema ndama wenye kiburi hao. Unadhani kuna wengine? Mwishowe mkulima aliamua kujenga zizi ili kuepusha shari.
na kulipa madeni kila leo. Mara nyingine walisingiziwa na kubambikiwa makosa. Zizi lilikuwa ni mwarobaini wa watoro hao pamoja na wahujumu. Mkulima alifurahi kuona ametatua tatizo, kumbe alianzisha ugomvi wa ndani kwa ndani baina ya mifugo hiyo. Mifugo wapole wenye nidhamu walichukia kifungo cha bila makosa. Lawama ziliongezeka kwa ndama wenye kiburi na kuanza kuchukiwa na wazazi wao pamoja na wanyama wengine. Mazingira haya yalipelekea ndama wenye kiburi kupewa adhabu mara kwa mara. Miaka ilipita bila kutoroka, ingawa kiburi kiliendelea na kuwa ng'ombe na mbuzi wakubwa wenye kiburi. Mkulima alibadilisha wachunga kila huchao, leo huyu, kesho yule, ili mradi tafrani. Lakini mkulima aliendelea kutokata tamaa na kuwafuga kwa kuwa hakuwa na mtu wa kuwatupia. Watu wengi walimtweza wakimwambia anawadekeza, anawachekea, anawatuma kufanya uharibifu na maneno mengi ya karaha. Mkulima aliwaonya ng'ombe na mbuzi wenye kiburi waweze kubadilika bila mafanikio. Aliwaambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Siku moja wakiwa malishoni, waliamua kutoroka tena ili wakaanze maisha mapya. Walisema, tumeshakuwa wakubwa sasa, tunahitaji kuwa huru. Tukitoka hapa jela tutakuwa hatufungwi kwenye zizi tena. Tutakula na kulala tupendapo. Tutakwenda kila mahali kwa muda tunaotaka. Tutakuwa na marafiki wengi kadri tunavyoona inafaa. Hatutanyanyaswa wala kuchapwa mijeledi. Hatutatumwa kazi, tuondoke. Waliwashawishi wanyama wengine ili watoroke pamoja, lakini njama yao ovu iligonga mwamba. Waliondoka peke yao. Baada ya wiki moja kupita, mkulima alipokea wito toka ofisi ya mtendaji kata. Alitii wito huo. Alipofika ofisini, kabla ya salamu, alikaribishwa na harufu ya damu inayovuja toka kwenye mwili wa ng'ombe na mbuzi kiburi. Wananchi wamefikisha shauri lao katika ofisi hiyo kwa kuwa mifugo hiyo imefanya uharibifu katika mashamba yao. Mbuzi alikuwa anamlaumu ng'ombe kwa kuwa ndiye alikula mahindi na mpunga wa mkulima, kwa sababu yeye aliishia kula majani pekee. Mbuzi hakujua mahindi na mpunga unaozungumziwa sio punje, bali ni mimea na mahindi na mpunga. Kama kawaida ya mkulima, alilipishwa fidia na kutozwa faini. Alichukua majeruhi wake na kurudi nao nyumbani. Wakiwa njiani, walikutana na vijana watatu toka vijiji vya mbali. Walimuuliza mkulima sababu ya mifugo yake kupata majeraha makubwa kiasi hicho. Mkulima alijitetea kwa kusimulia mkasa mzima. Vijana hao walimshawishi mkulima kuwauza ng'ombe na mbuzi hao kwa kuwa wao wana dawa ya kutibu majeraha ya mifugo, hivyo watawatibu na kupona kabisa. Ng'ombe na mbuzi kiburi walifurahi sana na kusahau maumivu ya majeraha yao pamoja na njaa walionayo, baada ya kufungiwa zaidi ya siku mbili akisubiriwa mmiliki wao kuwakomboa. Mkulima alikubali kuuza wanyama hao na kurudi nyumbani akiwa na fedha alizotumia kufutia machozi yaliyosababishwa na mfululizo wa madeni. Ng'ombe na mbuzi kiburi walipofika makazi mapya yanayomilikiwa na tajiri mwenye kasri kubwa, walipokelewa na kupelekwa bandani wakiwa wanapata chakula na maji. Waliwaona watu wanajaa katika eneo hilo na kuwa wengi. Badala ya kutibiwa majeraha, ng'ombe kiburi na mbuzi kiburi walichinjwa na kuliwa nyama kwenye sherehe ya ukoo. Huo ukawa mwisho wa kiburi chao. Tangu siku hiyo wafugaji wamekuwa wanauza ng'ombe na mbuzi, na wafanyabiashara huchinja mifugo hiyo na kutumiwa kama kitoweo. Kiburi cha ng'ombe na mbuzi kiliwaponza na ndugu zao. Wahenga husema, kila mchuma janga hula na wakwao. Ng'ombe na mbuzi hao walisababisha wenzao kuchinjwa, hata wale wenye nidhamu na wapole. Mwalimu Maimartha alimaliza kusimulia hadithi yake. Watoto walifurahi sana na kujiahidi kutokuwa na tabia mbaya ya kiburi kama ya ndama wenye kiburi. Kengele iligongwa kuashiria muda wa mapumziko umefika. Wote walitoka bustanini na kuendelea na ratiba ya shule. Naam, msikilizaji wangu, na huo ndio mwisho wa hadithi yetu pendwa ya Kiburi cha Ponza Kichwa, iliyoandikwa na kuandaliwa na mtunzi mwana wetu Muni kutoka Mtwara. Simulizi nami Tresha Taylor. Vile vile bila kuwasahau wauzaji na wasambazaji wa kitabu hiki, Mwana Wetu Books and Consultants.
Wanaopatikana kwa nambari za simu 07379669.
96.
Ili uweze kuwa wa kwanza kusikiliza hadithi nzuri za mwana wetu Muni, kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel yake. Pia vilevile anapatikana Instagram na Facebook, Mwana Wetu Muni.